Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wako viongozi wa kisiasa wanasema kwa nini serikali isingezuia watu wasifanye kazi, watu wasifanye biashara za kawaida. Maana yake njaa ije. Ukikubali maoni ya wapinzani wa Tanzania unaruhusu kuwa na njaa kubwa. Njaa ikisha kuwa kubwa watu watakufa. Halafu anza kusema sasa nyie serikali toa chakula kwa Tanzania. Ukiambia serikali toa chakula kwa Tanzania, wanajua kabisa serikali haina uwezo wa kulisha Watanzania wote milioni 60. Hatuna uwezo huo kabisa. Kwa hiyo maana yake ukifunga nchi watu watapata njaa. Watu wakishapata njaa wanaambia sasa wewe toa chakula kwa Tanzania. Hao ni wapinzani. Usipotoa chakula wanasema mnaona Watanzania wanakufa, wanapata hoja ya kisiasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamuunga mkono, kitendo cha kufunga nchi hakikubaliki kwa sababu hatuna uwezo wa kutunza Watanzania. Na hata waliojaribu, walioendelea wenye uchumi mkubwa wamejaribu, wameshindwa. Wazo lao la pili, wanafahamu kwamba ukisema funga nchi maana yake nafunga utalibunga, bunge hili utalifunga. Lakini hapo kuna matatizo mawili. Tatizo la kwanza, itakapofika tarehe 1 Julai mwaka wa fedha huu tulionao umeisha. Lazima serikali kwenye miradi hiyo ya reli, umeme wa bonde la Nyerere la Rufiji kule, madarasa ambayo yanajengwa, majengo ya halmashauri mapya yanajengwa, nyumba za wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, na tenda mbalimbali zimetangazwa, miradi mikubwa ya lami na visima vya maji. Miradi yote nchi hii itabidi isimame kwa sababu fedha ambayo itakuwa inatumika sio fedha ambayo ipo kwenye bajeti. Kwa hiyo ukitumia fedha ambayo haipo kwenye bajeti, haijapitishwa na bunge, maana yake unaleta mgogoro wa kikatiba. Ukifanya hivyo wanasema unaona serikali hii haiongozi nchi kikatiba, haifuati sheria, kwa sababu wanachukua fedha za Tanzania wanatumia bila kufuata taratibu. Kwa bunge lazima liendelee ili lipitishe fedha za miradi na mishahara ya watumishi wa umma wa serikali mbalimbali, ili baada ya hizi fedha kuisha, mwaka wa fedha umeisha, tuwe na fedha mpya kwa bajeti ya serikali. Kwa hiyo utakuwa umeepuka mgogoro wa kikatiba, hutakuwepo. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Spika na viongozi wa serikali na washauri wake kwa kuendelea na bunge. Lakini la pili ambalo wana target kwa hali ilivyo ya kisiasa, wako tiamajitiamaji. Uwezekano kurudi bungeni ni mdogo sana. Kuanzia kuongoza madiwani, kupata halmashauri nyingi itakuwa ni ngumu sana. Sasa wanasema rais afunge nchi ili wao sasa wapate extension. Kwa sababu huwezi kufunga watu wasiende kwenye masoko, ukafunga maduka, ukafunga mobility katika nchi, alafu ukaruhusu bunge liendelee. Kwa kisha ilisha bunge, kama ambavyo tumefunga shule, ni lazima usubiri mpaka ugonjwa wa corona uishe, uite bunge lingine. Sasa wakati huu maana yake uende itakuwa ni zaidi ya mwezi wa 10, itakuwa labda ni mwaka mwingine, huwezi kujua ni lini. Kwa maana yake hawa ambao wanajua kwamba hali ya kisiasa imebadilika sana, utakuwa umewapa ahueni ili waendelee kubaki wa bunge. Lakini hakuna koja kuna mgogoro kwa sababu ni watu ambao wataendelea kuwa madarakani kinyume na utaratibu na hawajapigiwa kura. Lakini unajua tukienda kwenye kura hali yao itakuwa sio nzuri sana. Sasa kasema hili ni jambo ambalo tunaliona kwamba huko ndiko ambapo walitaka kutupeleka, walitaka kupeleka Watanzania. Mheshimiwa Rais kwa sababu ana macho ya upako wa Mungu ameona, na hii kitu kichwa hajakiruhusu.